بشراك يا حافظة القرآن حين تنال من رب
Surati Namli ni sura yenye aya 92.
ويقال لك ارقي الجنان
Ni sura makia kama zilivyo sura ambazo zimeteremka Maka.
في يوم يشخص فيه
Maelezo yake mengi yanaelezea itikadi
قرآني في قلبي
na ujumbe na kufufuliwa kwa watu baada ya maisha yao ya duniani. Nayo ni moja ya sura tatu ambazo ziliteremka mfululizo na zikawekwa katika msahafu kwenye mfululizo kama vile zilivyoteremka. Surati Shuara, Surati Namli wal Qasas ni sura ambazo zimeteremka kwa kufatana, lakini pia zimewekwa ndani ya andiko la msahafu zikiwa zimefatana kama vile zilivyoteremka. Zinakaribia kuwa ni mwongozo mmoja. Sura hii tukufu imeanza na kile kinachojulisha ikhtisari na ufupi na ufupilizo wa Qur'ani tukufu, kama zilivyo sura nyingine ambazo zimeanzwa na hurufu muqataa na ikiashiria zinazoweka uwazi siku ya Kiyama, ambazo zinaweka wazi ni uteremsho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye hekima na ni mtambuzi. Kisha sura hii pia ikaelezea visa vya mitume baadhi yao, kama sura iliyopita ambayo ilielezea visa 7 vya mitume, na hii pia imeelezea visa vya manabii kwa ufupilizo fi baadhi wa isahabi fi baadhi. Vingine vimefupilizwa, lakini vingine vimeelezwa kwa urefu wake vile ipasavyo. Lakini pia sura hii imeelezea dalili na hoja za wazi za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tasmiyatuhu, kuitwa kwake. Sumiyat surati An-Naml, imeitwa surati An-Naml, ambacho dhukira fiha kisati an-namla allati wa'adat bani jinsiha, ambacho ndani yake kimeelezewa kisa cha sisimizi, sisimizi ambaye alitoa indhari na mawaidha kwa jamii yake ya sisimizi wenzie. Wadhakarat thumma i'tadharat an Suleimani wa junuda, kisha sisimizi huyu aliongea kwa Suleimani kuomba udhuru pamoja na jeshi la Nabii Suleimani alayhi salam. Fafahima nabiyullahi kalama wa kalamaha, Mtume Suleimani alitambua maneno ya sisimizi huyu, watabasama fi min qawliha, na alitabasamu baada ya kusikia maneno ya yule sisimizi anavyoongea. Washakara Allahu ala ma manaahu min alfadli wal in'am, na akamshukuru Mungu kwa yale aliyompa katika fadhila na neema za kuweza kusikia mpaka lugha za wanyama na akafahamu hawa wanyama wanaongea nini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasi. Hurufu muqataa. Tasi, herufi moja moja zimeletwa mwanzo wa sura hii litambihi ala ijazi alquran alkarim, lengo ni kudhihirisha ufupilizo wa Qur'ani tukufu. Kuna tasin, alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim ra, hamim, kafaha ya ain sad. Ni nyingi ambazo zimeanza na hurufu muqataa ambazo zinaashiria ile Iktisar na ijazi al-Qur'ani al-Karim. Qur'ani ni ufupilizo, panahitajika kutumia akili ya ziada ili ufahamu uambiwe nini. Kama tulivyosema katika surati Shuara, ilielezwa mipango miji namna gani watu watatanua barabara. Mungu alifanya lams katika kisa cha Suleiman cha Nabii Musa na Farauni, pindi alipofika kwenye bahari na kundi lake la watu 600,000. Mungu alivyotengeneza njia katika bahari, alitengeneza njia 12 za watu kuondokea. Lamzi ya ile, kama una akili timamu ndio utatambua kama Mungu alitengeneza namna gani ya watu kutengeneza miundombinu ya barabara kwa mujibu wa idadi ya watu waliokuwa nao, ili usafiri wao uweze kutosheleza, kusiwe na msongamano. Panahitaji kutumia akili kwa sababu Qur'ani ni ijazi. Hawezi kukwambia tulitengeneza hivi njia 12 ili watu baadaye waweze kujifundisha, ni ijazi. Wewe tumia akili yako kupanua mawazo yako. Na ndio maana Qur'ani imeitwa ni mukhtasari. Wewe sasa tanua maelezo yako. Lakini Mungu alivyoelezea, watanihituna minal jibal, na nyinyi mnajenga juu ya milima majumba yenu, ndiyo ishara. Mkitaka kukata viwanja msikate mabondeni. Kateni wapi viwanja? Pimeni viwanja kwenye milima, watu ndio waishi. Tena akasema majani na mabonde wasuhulan, na mabonde lizurui, kwa sababu ya kulima. Kwa hiyo bondeni watu wasijenge majumba ya kuishi, walime tu. Wewe ndio utafafanua hiyo Qur'ani, utoe maelezo kwa mujibu wa maisha unayoishi. La sivyo utaona Qur'ani imeacha mambo mengi katika dunia, kumbe ni wewe umeshindwa kuifahamu Qur'ani inahitaji nini. Ijaz. Tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin, hizi ni aya za Qur'ani zilizoteremshwa kwako wewe Muhammad, zenye ufupilizo, fi bayani satiin fi burhanihi, ambacho kina hoja na ubainifu wa wazi, wa kitabi mubini, na ni kitabu kilichokuwa wazi, liman tafakkara, lakini lazima atatambua yule liman tafakkara, kwa mtu ambaye anazo akili timamu za kufikiria, ndo ataona Qur'ani imeweka maelezo ya wazi. Kama akili zako ni munghamidha, zimejifungafunga, huwezi kufahamu Qur'ani inaeleza nini zaidi ya kupata yale maneno ya juu kwa juu. Watadabbara, na mwenye akili ya kuzingatia. Kwa nini Mungu alieleza mfano barabara 12 kwa watu 670,000? Nini ikakusudia? Ni akili ya kufikiria. Ukiona ibaki kuwa ni story tu, yani huna kazi nayo, ndio uzembe wako wewe sasa, ndio akili yako imefungika. Inatakiwa itanuke, ipate mazingatio, nini kimeelezwa na nini ufanye. Hudan wa bushra lilmu'minin. Hiyo Qur'ani na hizo aya za Qur'ani ni mwongozo kwa waumini na ni bishara njema kwa wao. Watu wakifata Qur'ani wataishi vizuri katika maisha yao na katika dunia yao, kwa sababu inawaelekeza kila kitu. Hata ule ujenzi holela, yani umejenga nyumba, hata sehemu ya kupenetrate ya kupenya, kama kuna tatizo hakuna. Huu si mpango wa Qur'ani, huu ni mpango wako wewe wa uzembe. Unajenga nyumba, kufika kwako lazima uende ukibavu ubavu. Qur'ani inaonyesha maeneo ya kutosha. Ukizingatia vizuri Qur'ani utaona inakukataza kujenga michochoroni, sehemu ambayo haifikiki.
Illa bishikki al-anfus, isipokuwa kwa tabu kubwa. Mnaweza kwenda mahala kuna msiba, ukakaa kwenye msiba mpaka ukaondoka, nyumba iliyotokea msiba usijue. Ndio eh? Yaani kwa mfano kama hapo umetokea msiba, nyumba hizo za katikati hapo. Kama hapa ndio eh? Imetokea nyumba za katikati hapo. Na msiba lazima mtakaa kwenye barabara hii au barabara hii au hii huko. Yaani mpaka utaondoka kwenye msiba huo hujui msiba uko nyumba gani. Hilo ni tatizo la kwako wewe. Yaani maana yake haukujali kwamba kuna siku kuna tatizo, kuna siku patahitaji kipitishwe kitanda cha kubebewa mimi nikiwa nimeshakufa, au mwanangu kesha kufa, au ndugu yangu kesha kufa, au mke wangu kesha kufa, anataka abebwe. Na anavyobebwa wanatembea watu huku na huku, wewe umejenga kichochoro cha kwenda kwako kiko hivi, na wewe unajiona upo katika watu wenye akili timamu, wa anta adimu. Au wewe mwenyewe so bora hiyo utakuwa ushakufa, utakubeba umekufa. Inawezekana siku una maumivu, mguu haukunji, ndio, na unataka upitishe kwenye huo mchochoro, unapitishwaje? Inabidi watu wakukamue, tuna maumivu yako huku naliwa kukamua ili utoshe kupita kwenye ile barabara, ufike hapo palipopaki usafiri wa kupelekwa kwenda kupata huduma. Qur'ani imehitaji maeneo, na ndio maana ikaelezea nyumba ya Suleiman ni nyumba ambayo ndani ina swimming pool, nyumba ambayo ndani kwake ina kila kitu, ina mabustani imejengwa, ndio eh? Qur'ani imeeleza nyumba na bustani, alafu ikaeleza mashamba. Maana bustani iko kwenye nyumba yako. Huwezi kuwa nyumba mwenyewe mtotoni kama hapa ukapata maeneo ya bustani. Kama akili inatosha, ili nyumba iwe na bustani lazima iwe kwenye plani. Haiwezi kujenga mchochoroni alafu nyumba itakuwa na bustani. Unajengea wapi bustani? Wewe ni Qur'ani kuitambua inataka nini? Sasa itakuwa ajabu shekhe ukajenga mchochoroni. Yaani wajenge watu wengine lakini sio shehe. Unanifahamu? Na shehe mpo msikitini. Itakuwa aibu shekhe akajenga mchochoroni na Qur'ani anayo. Ndio ile Mungu alifanya kwenye sura nyingine, mathalul ladhina humilu taurata kamathali lhimari, ndio eh? Yaani mfano wa watu waliopewa Taurati, akikusudia vile vitabu vya Mungu vilivyotangulia. Kwa hiyo hata anabeba Qur'ani anaingia kwenye mfano huo huo, anakuwa kama mfano wa punda tu, kabeba kitu lakini hajui maslahi ya kitu kile alichobeba. Na wewe umebeba Qur'ani shekhe, alafu unajenga mchochoroni, ushe wako una shida. Qur'ani uliyobeba ina matatizo, maana kwa kuifahamu. Wewe una Qur'ani unajengaje mchochoroni? Alafu jitambue wewe shekhe ni mtu wa watu wengi, si ndio? Umeenda kujibananisha mchochoroni. Hawa watu wako wakija wanafikia wapi? Wewe ni mtu wa jamii tu bana. Una kundi la watu lazima lije kwako. Umejibananisha. Ili kundi unalifanyaje? Waumini ambao alladhina yuqimuna wa yu'tuna zakata, alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, waumini ambao wanaswali wa yu'tuna zakata, na wanatoa zaka. Kumbe sio mashehe, hata waumini wanaoswali tu, Qur'ani kwao ni mwongozo wao na inawaongoza kujenga nyumba ya yenye nafasi. Kwa hiyo hata ukiwa unaswali tu utakiwa unatokea mchochoroni, ndio rahisi usiku kuja unakuwa huwezi kuja kuswali sala alfajiri, utapigwa roba mchochoroni. Inakusaidia wewe hiyo. Ukijenga mchochoroni utakuja kuswali sala asubuhi hapa, utabananishwa tu na vibaka mchochoroni. Lakini jenge kwenye way kama hivi, barabara kubwa, hata mtu akitokea kule unamuona, unaanza tahadhari mapema.
Lakini vile vijumba vya kona kona, ghafla watu wakiwa wanasema Ahmad kibaka huyo hapo, unashafadhaika umepigwa kabali. Hata Yasini yako ushasahau. Unafikiri Mtume kama wale waliokuwa wamezingira nyumba yake angekuwa hajawaona, angewahi kusoma ile Yasini ili anusurike nao? Asingewahi, maana angemvamia ghafla tu. Kwenye ghafla ya Yasini inasomeka. Lazima uwaone watu wale mbali, ndio unaanza kutafuta zile dua zako za hili za kujikinga kinga, ili wale wabaya wasikufanyie tukio baya. Lakini umetokea mchochoro ghafla tu, kwa kabali ipo shingoni, hiyo Yasini unasoma saa ngapi? Hal tanfa'u dawaa inda al-gharib, hivi wakati wa kufa dawa inapona? Utaomba dua ya maana hapo? Wewe si utaita tu mama wewe, ala umesahau Mungu unakumbuka mama, ndio shehe unaenda msikitini unamkumbuka mama, wakati umekaa unaenda kumkumbuka Mungu akusaidie. Huyo mama yako nyewe anategemea mwanangu kijana atanisaidia. Wewe unamtaja yeye. Na unajua mama yeye nyumbani hata akiona mende tu anakuita wewe Saidi njoo uwe mende huyo, hapo wewe unapigwa kabali. Huyo anaogopa mende ataweza kukutetea kwa mtu? Eh? Yaani wewe unajua kama mama yako mwenyewe akiona mende tu anakutafuta wewe uje kuua yule mende. Kabali ataiweza kuja kuipangua? Atakuwa hawezi kupangua kabali. Huo ndio ukweli uliopo. Kama mende anashindwa kumuua, lazima akuite wewe. Kabali anaifanyaje? Hao ndo wanapewa mwongozo. Wa hum bil akhirati hum yuqinun, na wale ambao akhira wanaiamini, wale ambao akhira wanaiamini kama kweli ipo, ndio imekuja kuwaongoza hii Qur'ani tukufu. Yukimuna salata wa yutuna zakata, wanaswali na wanatoa zaka. Wala yastaghriqu al-azmani jaat silatu fi'lan walamma kana al-imanu bil akhirah, pindi ilivyokuwa kuamini akhira ni katika jambo lililothibiti na jambo maalumu mustakir, ikaletwa jumla ismia na kuletwa jumla fi'liya. Bitikirari thamiri wa hum bil akhirati hum yuqinun, na wao akhira wanaiamini. Wajaa khabar mubtada innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale ambao hawaamini akhira, zayyana lahum a'malahum, wao tumewapambia matendo yao. Matendo yao mabaya wanayaona mazuri na wanajiamini. Leo watu wale wanaofanya umalaya, mtu na hawara yake, ndio wanaitwa wapenzi. Ndio wale ndio wanaitwa wapenzi, pamoja na kwamba wao ni maadui. Ba'dhukum li ba'dhin adui, kwa kuwa jambo mnalofanya Mungu aliziki nalo, nyinyi sio wapenzi, nyinyi ni maadui. Msijiongopee kupeana jina ya kwamba nyinyi ni wapenzi. Jipeni jina nyinyi ni watu wabaya, lakini wameitwa wapenzi. Hata tawala zinazotawala watu hawa wanawasapoti tu, wala hawaoni tatizo. Ndio ile zayyana lahum a'malahum, matendo yao mabaya wameyaona mazuri kwa wao. Yani ule uhawara wao wanaona ni mambo mazuri, na watu wanashangilia na watu wanapeana maelezo na kutambulishana. Fahum yamahun, wao katika yale matendo yao mabaya, katika upotevu wao, yahmahun yataraddaduna lihiyara min alhusni walkabir, wanaingia katika kuemewa, wanashindwa hata kupambanua mazuri na mabaya. Ulaika alladhina lahum su'ul adhabi, hao ndio wale ambao wanayo adhabu mbaya zaidi. Yani wewe hawara yako unasema ndo mpenzi wako, wakati Mtume anatuambia warajulani tahaba fillah, na watu wawili waliopendana katika mambo yanayomridhisha Mungu. Nyinyi mnasema ni wapenzi katika dhambi, ndio eh? Nyinyi sio wapenzi kwenye dhambi. Yaani nyinyi mnasema si marafiki vipenzi kwa sababu mnaenda kunywa pombe wote. Nyinyi hapana, nyinyi sio marafiki vipenzi. Nyinyi ni maadui. Nyinyi marafiki wa kuleteana umbea. Ndio eh? Nyinyi sio ampendani. Hakuna mapenzi ya sampuli hiyo. Ulaika alladhina lahum su'ul adhab, hao ndio wale ambao wana adhabu kali duniani, bilqatli wal asri, duniani kuuliwa na kutekwa. Wa hum fil akhirati humul akhsarun, na wao akhira ni wenye kupata hasara. Wa khasaratuhum fil akhirah ashaddu min khasaratihim fid dunya, na hasara watakayoipata akhira ni hasara kubwa kuliko hasara watakayo wameipata duniani, kwa sababu hasara ya akhira itakuwa ni yenye kudumu. Wa innaka latulqa alqur'ana, na hakika yako wewe unaletewa Qur'ani. Khitabu ni kwa Mtume, lakini leo khitabu ni kwako wewe na familia yako, ni kwako wewe na jamii yako. Utatoa dhamiri ya Mtume aliyeambiwa wa innaka, ndio latulqa alquran, wewe tunakuletea au unaletewa Qur'ani, unapewa maelezo ya Qur'ani wewe ili ukaishi nayo, usiishe kinyume na Qur'ani vile inavyohitaji. Litatalqa hadha alqur'ani alazim wa tuta min ladun hakimin alim, ambayo inatoka kwa mwenye hikma na mwenye elimu ya kutosha. Ai min indillahi alhakimi bitadbiri khalqi, kutoka kwa Mungu aliyekuwa madhubuti kupanga mipango ya viumbe wake, akakuletea kupanga namna ya barabara zenu, namna ya ujenzi wa majumba yenu, kwa sababu Mungu ndio anatambua matatizo yenu, anatambua na anaweza kupanga mipango yenu, anakuwekeeni ratiba na utaratibu uliokuwa mzuri. Leo mnaonaje nyumba zikiwa kwenye mtaa kama hivi? Si raha, unakwenda na kurudi, kuna sehemu ya kupaki na gari yako, ndio huoni raha hiyo? Wewe unaamua kwenda kujenga mchochoroni, siku yake unaanza kupata tabu. Maana nyumba zile za mchochoroni, kila unavyoishi usigombane na jirani yako. Ukigombana na jirani yako, wewe si ndio unapita kwenye mchochoro ule kati ya nyumba yake na nyumba ya mtu mwingine ufike kwako.
Ukigombana nao na kusubiri usiku uko ndani pale, gharama yake tofali zake 20 tu, kwa sababu chochoro si uko hivi tu, tofali moja moja tu mpaka juu. Tofali 20 maana yake kozi 20, tofali 20 maana yake ni nyingi, maana yake tofali 12 tu, kozi 12 tayari, si ndio? Kozi 12 nyumba maana yake ni kule, upiti tena, kisha kuzuia utoke nje. Mungu anajua wanadamu walivyo. Matokeo yake unalalamika, amenizuia njia kwenda wapi? Mtu kajenga kiwanjani kwake, wewe kuzuia njia kwenda wapi? Kuna watu mna mashamba, mtatamani siku moja kwenda kukata viwanja kwenye hayo mashamba yenu. Kateni viwanja mkitengeneza na barabara za hao mnawauzia viwanja, msiwauzie makaburi, kwa sababu kwenye kaburi mtu akishazikwa ndo hana safari tena ya kwenda mahala kwingine. Sasa haya majumba yaliyojengwa holela haya ni makaburi, sio nyumba za kuishi mtu hai, kwa sababu mtu hai anatakiwa kutoka kwenda na kurudi. Unampimia mtu, wewe unaishi hapa na wewe unaanzia hapa na wewe unaanzia hapa na wewe unaanzia hapa, wewe unaanzia hapa, eh? Haya, kila mtu akijenga alipoanzia kiwanja chake mpaka alipoishia, watu hao watatoka ndani ya majumba yao? Wewe mkata viwanja, kuwa mstaarabu kwenye shamba lako, acha njia ili watu waweze kupita kwenda kwenye maeneo yao. Ndio utakuwa umeitumia Qur'ani na maelezo yaliyopo vizuri, na katika kila jambo litakalokuja mbele yako. Kumbuka ewe Nabii Muhammad, idh qala Musa li ahlihi inni anastu nara, pindi Musa alivyosema kuwaambia watu wake, kuwaambia wakeze. Ahli mara nyingi wanakuwa mtu ni wake zake. Idh qala Musa li ahlihi inni anastu nara, mimi nahisi kama vile kuna moto kule. Usitoe hukumu kabla ya kuhakikisha. Aya hii inaonyesha namna ya kuhakikisha jambo. Yaani umemwona mtu kule kama ndembo, usiamini kama ni ndembo mpaka utakuta ndembo alafu ageuke aitike labeka, unajua la kweli huyu ni ndembo. Sio kwa sababu amefanana tuna ndembo kama ni ndembo. Nabii Musa alihitaji kwanza kuthibitisha, akasema inni anastu nara, mimi nahisi kama kuna moto. Ana uhakika maana yake. Wapi? Story hii alikuwa anaizungumzia wapi Nabii Musa? Alikuwa anatoka Madian kwa mzee Shuaib, anarudi Masri. Wakati yuko mpakani, kaishapita mpakani, sasa anaingia maeneo ya Masri kule juu kwenye milima ya Sainaa au kwenye mkoa wa Sainaa, mkoa wa watu wabishi. Yaani ukisikia Sainaa ni mkoa wa watu wabishi. Nafikiri mnasikiaga wale wakiamua wale mkoa wao unapigana na serikali vita. Yaani mkoa umejipanga kila kitu, serikali ikiwazingua wanapigana nayo ya nchi yao hiyo hiyo, sio nchi nyingine. Ndio maana nakwambia ni mkoa wa wabishi Sainaa. Mwaka 2014 wale Sainaa walipigana na serikali ya Misri pale mpaka serikali ilinyosha mikono, basi tukae mezani tujadili, walichodai wakapewa. Yaani huo ni mkoa wa watu wabishi Sainaa. Unavyosikia Sainaa sio mkoa wa lele mama lele mama.
The time is 17 o'clock.
Nabii Musa Wakati anarudi kule na mkewe na mtumishi aliyepewa, wamepigwa na mvua ya kutosha, alafu wako usiku wenye kiza kali, na yale ni maeneo ya baridi, wasapigwa na baridi ya kutosha vile vile. Mbele anaona kama mwanga hivi. Ungekuwa wewe mwanga wa mwako kabisa, kama mwako wa moto, ungekuwa angesema hey, mke wangu moto ule anaenda kuchukua, lakini hakusema moto. Sasa inni anastu nara, nadhani ule inawezekana ukawa ni moto. Wewe ungesema moto, na wakati hujafika ukahakiki ule ni moto kweli. Ungesema moto alafu ungerudi na aibu, moto hakuna. Ule mwako mimi nahisi kama vile ni moto, kwa hiyo ngoja nikaende, niende nikaone ni moto au ni kitu gani. Stori hii ndo anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idh qala Musa liahlihi inni anastu nara. Kumbuka stori ya Ibrahimu, ya Musa alivyomwambia mke wake, mimi nahisi kama vile kuna moto. Inni absartu wa raaitu naran wa hadha indama sara min Madyana ila Misra, ni wakati ule, wakati anatoka Madiana kwenda Masri na mke wake. Kitu gani kinazalikana? Matatizo yanakuzalishia mafanikio mengine. Musa kilichomtoa Masri ni matatizo, uuaji. Akatafuta sehemu ya kwenda kujistiri, alikoenda kule akaenda kupata mke. Kumbe Mungu anakutengenezea matatizo ili ukapate kitu chako unachostahili. Kwa hiyo Musa kule aliitiwa mke. Atapataje mke? Lazima akimbie huko. Kwa hiyo matatizo ndiyo ngazi ya kufikia mafanikio yako. Saatikum minha sawa bikhabarin, nikishafika kule nitawaletea taarifa kama ni moto kweli au si moto, lakini hapa siwapi uhakika kama ule ni moto kweli, nisubirini nikaja nao. Au atikum bishahabin qabasin, au kama ni moto nitakuja na kizinga cha moto. Umeona eh? Ingekuwa moto ule, alafu unaenda kule hakuna moto, unawaeleza nini? Na ulishatangaza kuna moto. La'allakum tastaluna, wenda nyinyi mtaota ili kuondoa baridi. Kinachofanya mtu kuondoa baridi lazima afanye atengeneze difo. Difo ni kutengeneza joto. Ipo ya mavazi, ipo ya moto wenyewe, ndiyo difo ya asili. Kwa Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Mungu anatueleza kupitia kwake namna gani tunaweza tukaondoa baridi kwa njia mzuri. Njia mzuri ya kutoa baridi ni kutumia moto. Watu wawe wanaota moto. Kuna watu wakipatwa na baridi wanaenda kunywa pombe. Mtu kapigwa na baridi anaenda kunywa kitu cha baridi, anaenda kunywa kitu cha moto, anatia tumboni. Maana yake unaenda kutengeneza madhara. Naelewa vizuri hapo? Unatakiwa moto wenyewe ndo upenetrate kuingia ndani ya mwili, sio uingize moto ndani ya mwili moja kwa moja ukategemea unajitia joto eh?
Hiyo ni hatari. Kama vile tuonavyo sisi kipindi hiki cha baridi kali, cha joto kali, mtu anafakamia maji ya baridi chini yenye baridi mpaka hatua ya mwisho. Yaani huyu mtu anaenda kinyume na utaratibu, haupo sawa sawa. Sawa, unatakiwa lazima, na hata utaratibu, hata wanasayansi ndio wanatoa maelezo hayo kwamba mtu anatakiwa sana anywe maji ya uvuguvugu, lakini wengi tunavamia maji ambayo yameshaganda barafu. Tunasema ndio barabara, haya ndio maji kweli. Yeye ni maji kweli, kwa sababu asili ya maji ni kuangamiza. Haya ni maji kweli yanakuangamiza. Ukinywa siku mbili tatu, mara toses, mara nini, mara matatizo gani, mara mafua yasiyoisha, ndio mara almonia. Almonia, unaishi Dar es Salaam kwenye joto kama hili, manake ni mchanganyiko wako wa matumizi tofauti tofauti. Almonia ilibidi wapate watu wa vijijini kwenye baridi kweli, na wale watoto hutembea matumbo wazi. Uongo kweli? Lakini hizo almonia haziwapati. Nimejiuliza kwa nini? Kwa sababu wanaendana nayo ile hali. Wewe unapingana na hali halisi. Unaweza kutumia maji ya baridi, yale baridi ya wastani, sawa. Watu wa mijini magonjwa ya mioyo na vinginevyo yanakuwa kwa wingi mno kwa sababu ya matumizi yetu. Mazingira ya joto tunatumia sana vitu vya baridi, vitu ambavyo haviendani. Yaani sehemu kuna moto unatia baridi. Unaona hata ule mkaa moto ulioshika sana, ukitia maji unafanyaje? Unaachana kidogo. Basi na moyo wako wakati unajua baridi kali utie na maji, unaenda kuukanga ghafla ghafla. Kama kuutia maji utie maji polepole. Na ndio maana Mtume akafundisha maji unywe kwa mavuto matatu, unakunywa kidogo unakatiza, unakunywa kidogo unakatiza. Ile ya tatu unaweza sasa ukawa unamimina sasa unavyotaka, wakati tayari ile mashine ishaanza kupokea maji polepole. Lakini ukipata chupa ya maji ndio umekaa tu hapo, ikitoka imedondoka, au uko sawa sawa, eh? Mtume akafundisha yale maji unakunywa kidogo, unakunywa tena kidogo, alafu tena ndio sasa ndio ukiweka hayo ndio yanakwenda. Lakini kwanza uanze kutengeneza mazingira, yani mwili wako ujiandae, unapokea nini. Usiupelekee mwili wako mzigo ghafla, unaenda kutengeneza madhara. Sawa? Ndio maana ukuta hata wabeba mizigo wanavyoshana ile mizigo, wanapiana taarifa, wanapigishana kelele, mzigo unarushwa. Yaani yule jamaa akumbuke kuna kitu kinakuja ili mwili ujiandae. Kama huyu mtu anarushiwa gunia la kilo 100 ni afika mgongoni hana wasiwasi, akiwa amejisahau mrushe kilo 5 mgongoni, uone kama hajadondoka. Kwa sababu gani? Mwili haujafanyaje? Haujajiandaa kupokea hicho kinachorushwa. Huyu mwili unahitaji uje ujiandae ndio upokee. La'allakum tastaluna, huenda nyinyi kwa huo moto mtaota, mtaondoa baridi yenu. Falamma jaaha, pindi alivyoiendea sehemu ambayo alidhani ina moto, sawa, munadhiran hailan adhima, Akaona maangalizi ya kutisha ya ajabu. Hakukuta moto, bali alikuta mambo ya ajabu. Jambo gani la ajabu? Moto unatoka kwenye mti mbichi. Ala, kumbe moto haupo kwenye miti mikavu. Utagundua hilo eh? Na ndio maana kwenye umeme kuweka mti mbichi ni balaa, kwa sababu ni moto kwa moto. Ila kwenye umeme weka mti mkavu, sawa, ndio patakuwa salama. Na ndio maana maji yanatoa moto. Wa idhal biharu sujirat, kumbuka pindi bahari zitakavyochomwa moto. Unashangaa maji yanaunguaje? Lakini sasa ushangai volkano zinatokea baharini, au sio hivyo? Volkano nyingi ziko baharini kuliko maeneo mengine, na ndio kwenye maji, na inatoka chini ya bahari. Ilitakiwa moto usiwake kwenye maji. Sasa kwa nini unawaka? Akakuta moto unatoka kwenye mti mbichi. La tazdadu nara illa tawakkudan wala tazdadu shajaratu illa hadaratan nadratun. Moto unazidi kuwaka. Kanuni, mti ukiwaka moto, hata kama ni mbichi, ukikubali kushika moto, maana yake moto unavyowaka na ule mti unafanyaje? Unakauka. Ajabu ya pale, ule moto kila unavyowaka ule mti ndio unazidi kuwa kijani kibichi zaidi. Fawaqafa Musa mutaajiban, Musa akasimama akiwa ameshangaa, balaa gani limenikuta? Sawa. Mimma raa wajaahu nidaa, wakati anashangaa ukamjia wito, akasikia sauti kutoka juu, nudiya amburika man fi nnari wa man haulahu, hakika amebarikiwa aliyekuwepo maeneo ya moto na wale watakayekuwa pembezoni mwa huyu aliyekuwa karibu na moto watabarikiwa. Sehemu nyingine inasema nini? Idh nadahu rabbuhu bilwadi lmuqaddas tuwa. Sawa, katika jangwa la Tuwa, jangwa takatifu la Tuwa. Sawa. Na hata ukibahatika kutembelea hapa, ukifika kwenye hili eneo, yani moyo wako unaukuta umebadilika, una hali fulani hivi tofauti na hali ile uliyokuja nayo na kufika pale hapo Tuwa, ambapo masafa yake kutoka Cairo mpaka pale ni kilomita kama 1000 na mtoto hivi, kama masaa 10 hivi kwa gari eh? Sio gari zenu hizi, gari zenu zitafika mwakani. Kwa gari zao zile. Mara nyingi mnatoka pale saa 1 usiku, saa 10 mnakuwa mmeshafika pale. Ndio mnaanza kupanda ule mlima kwenda kwenye ile eneo ambalo Musa ndo alienda kuketi na kupewa amri hizo za Mungu. Amburika aita kadasa, ametakasika na amebarikiwa. Alikuwa katika maeneo hilo, man haulahu malaika Malaika na wengineo. Subhanallahi rabbil alamin, ametakasika Mwenyezi Mungu mtukufu, Bwana wa viumbe wote. Mungu akasema, ya Musa innahu ana Allahul azizul hakim. Musa, hapa hakuna moto kama unavyofikiria ukaote na watu wako, hapa moto hamna, umekula kwako, hakuna moto hapa. Ana Allahu, mimi ni Mungu al-Azizul Hakim, mwenye nguvu, mwenye uwezo, ambaye hashindi kwa lolote. Usishangae mti mbichi unaungua moto na haukauki. Unashangaa nini? Mimi ndo Mungu. Ndio. Sasa ninachokitaka Musa ukifanye, wa alqi asaka, ujue kama mimi ni Mungu kweli, itupe hiyo fimbo yako chini uone maajabu. Hiyo fimbo si umeizoea? Labda huu mti hujaufahamu, hujui, unaweza kusema ndo asili yake. Si una fimbo ambayo umeizoea hiyo, itupe chini. Nataka nikuonyeshe kama mimi Mungu. Falamma raaha tahtazu kaannaha janun, alivyoitupa fimbo na akaiona ikitingishika mtingishiko wa haraka, kaannaha thubanun khafifu saridul jari, kama nyoka mdogo mwembamba mwenye mbio kali. Fimbo inakimbia kwa high speed, nyoka kabadilika kwa nyoka. Mwambie unashangaa, ulikuwa unashangaa huu mti kwa moto, sasa shangaa na fimbo yako unaitumia zaidi ya miaka 10, kumbe unatumia nyoka. Lazima uchanganyikiwe. Unasema uchanganyikiwe hapo? Yaani kumbe hii nilikuwa najua fimbo, kumbe huyu ni nyoka. Alivyoiona vile Musa, wala mudbiran wala yuaqib, alikimbia na wala kugeuka nyuma. Sema hapa simami mtu, hamu ya moto imekwisha, fimbo yake kaacha, anakimbia, walam yuakibu, na wala hakugeuka nyuma kuangalia kuna nini. Yeye aliangalia mbele tu, ubabe wote wa Musa uliisha. Sawa. Wakati anakimbia, walihadha nadahu rabbuhu, wakati Musa anakimbia Mungu akamwita, ya Musa la takhaf, Musa acha kuogopa wewe. Wewe unajifanya mbabe, unaogopa nini? Fimbo yako mwenyewe unaikimbia. Tulia. Ya Musa la takhaf, Musa usiogope, acha woga. Wewe si mbabe. Hapa Musa anaandaliwa kwenda kupambana na mbabe Firauni. Lazima apewe mambo ya kibabe. Inni la yakhafu ladayya almursalun, kwangu mimi hawaogopi mitume. Musa sema ndio mimi Musa nataka kuwa mtume. Anaanza kupewa taarifa, inni la yakhafu ladayya almursalun, mitume kwangu mimi huwa hawaogopi. Acha woga, wewe ni mtume. Kuanzia leo ndo nakutawaza hapa kuwa mtume. Akikusudia fa anta rasuli wa rasuli alladhi istafaituhum linnubuwa la yakhafuna ghayri, wewe ni mtume na mtume wangu yoyote yule niliyomchagua hawezi akamuogopa kiumbe yoyote nisiyokuwa mimi. Kwa kuwa wewe ni mtume, hutakiwi kuogopa nyoka, utakiwa unaogope mimi tu Mungu. Sawa. Akamwambia ya kwamba aliyepewa utume La yambaghi an yakhafa min hayati, haifai tena amuogope nyoka. Illa man dhalama thumma badala husnan ba'da su, isipokuwa yule aliyedhulumu. Sawa, istisna munqati, isipokuwa yule aliyedhulumu watu ndio ataogopa ogopa nyoka na vitu vingine, si katika mitume mursalini. Illa idha taba, isipokuwa pindi akitubu, wabadala amaluhu sayyi'a ila al-amali al-hasana, na akabadilisha matendo yake mabaya kwenda katika matendo mazuri, fa inni ghafurun rahim. Nilikuwa nasema kila siku, kabla ya kutenda matendo mazuri kwanza ufanyaje? Utubu. Umeona maelezo yanavyokuja? Usijichanganye tu, ushavuruga huko, hujaleta toba bado unaingia tu msikitini. Lete toba uje kuswali. Nasisitiza sana hilo kwa sababu ni mwezi wa toba huu, kwa hiyo watu wawahi kufanya toba zao. Ni mwezi rahisi sana mtu kukubaliwa toba yake. Wa inni laghaffaru liman taba, na mimi namsamehe sana mwenye kutubu. Wa amana, baada ya kutubu ndiyo akaamini. Wa amila salihan, na ndiyo akatenda matendo mema. Thumma ihtada, kisha akaongozeka. Umeona mfumo wa kuamini baada ya kufanya madhambi? Lazima ulete toba, kuleta toba utende mema, alafu uongozeke, yani uache usirudie tena yale mabaya. Ha? Unaanza kutubu. Ukishatubu ndio utapata imani. Ukishapata imani ndio utatenda matendo mema. Ukitenda matendo mema sasa jiamini sasa mabaya usirudie tena. Wa adkhil yadaka fi jaibika. Sio hivyo tu Musa, usimeshangaa fimbo unaikimbia. Sasa usikimbie fimbo, wewe mwenyewe ni maajabu matupu. Manake Musa aligoma kufuata fimbo. Maelezo yote ya Mungu, fimbo ile sifati. Ambaye usiogope hatari kama ile siendi. Akaambia tulia, hataki kwenda eh? Sasa wewe mwenyewe ni maajabu, tuone ukate na mikono yako. Ingiza mkono mfukoni alafu toa. Tunataka tukuonyeshe kwamba wewe mwenyewe pia hufai. Sasa unaogopa fimbo, hata wewe mwenyewe haufai. Sasa nataka tukuonyeshe na mikono yako utaikataa. Anamwambiaje? Wa adkhil yadaka fi jaibika, ingiza mkono wako mfukoni. Takhruju baydaa min ghairi su'in, utatoka mkono mweupe unang'aa kama mwezi. Alivyoingiza kutoa mkono mweupe, ukimbie na mkono wako. Hapa umefika Musa, utatulia tu. Yaani hivyo viungo vyako Mungu akivifungua utavikimbia. Naelewa vizuri? Shukuru Mungu amevistiri hivyo vilivyo. Lakini akivifungua hivyo utaviogopa hata wewe mwenyewe. Hivi mikono yetu sio hatari? Ni hatari. Nikupe mfano. Hivi ni watu wangapi wamekugia sumu kwa mikono yao wenyewe? Eh? Hivi huu mkono aliotumia kujiulia wa nani? Wa kwako mwenyewe. Wako watu wangapi wamejipiga bastola? Kajipiga bastola kwa mikono ya nani? Mnanifahamu sijui? Yaani hiyo mikono yako mwenyewe ni hatari. Anytime itachukua sumu kumeza ufe. Anytime itachukua kisu ujipige shingoni ufe. Au jipe majeraha. Ni mikono yako mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe hapo ni hatari. Yaani Mungu akiamua kutoa adhabu usitegemee watakuja watu tu. Yaani wewe mwenyewe unaweza kupata, wewe mwenyewe ujicheze. Ujitengeneze mwenyewe tu, ukae pabaya. Hawa wapo waliojua. Hawapo waliojipiga kisu. Waliojipiga bunduki hawapo.
Waliokunywa sumu hawapo? Waliojinyonga hawapo? Wamenyongwa na nani? Yaani wewe mwenyewe ni hatari. Yaani adui ya kwanza ni wewe mwenyewe. Umejifahamu vizuri kama wewe hufai? Yaani wewe mwenyewe hufai kwa wewe mwenyewe, sio kwa mwenzako, kwa wewe mwenyewe hufai. Sikwambii jirani yako. Yaani wewe mwenyewe mwanadamu unavyojiona hapo ulipo, yaani wewe ni adui wa wewe mwenyewe. Ukitaka kuchunguza hivyo, fuatilia watu waliojiua, watu waliojipiga visu, waliojionyesha sumu, waliojitosa kwenye moto. Hawakutoswa na mtu. Mtu kajifungia chumbani peke yake, anajipiga visu au anajipiga bastola mwenyewe chumbani, kajifungia peke yake na bastola kanunua mwenyewe. Ukiona hivyo, basi iangalie vizuri mikono yako, sema hii mikono ipo siku itanidhuru. Umeelewa vizuri hiyo? Yaani iangalie vizuri hiyo mikono yako, iangalie vizuri hiyo, itakudhuru wewe mwenyewe wakati wowote. Tuko pamoja? Min ghairi su'i, itatoka ikiwa myeupe pasi na mweupe pasi na ubaya wowote. Hadhihi muujizatun ukhra li Musa, huu ni muujiza mwingine wa Musa. Wangapi? Hivyo ule wa kuinua jiwe peke yake sio muujiza. Jiwe ambalo inasemekana watu 40 hawezi kuliinua, yeye kainua kwa mkono mmoja, tukaika pembeni, alipomaliza kalichukua kafunika, shida hakuna. Fitisi ayatin ila Firaun, miongoni mwa miujiza 9 alipewa Nabii Musa kwenda nao kwa Firauni wa kaumihi na watu wake. Hatani muujizatani, al-asa wal yad. Hii ni miujiza miwili, fimbo na mkono. Kwa hiyo mikono yako ni kitu cha ajabu mno. Tosheka katika mikono yako ni ajabu. Chakula kikishikwa na mkono wako baada ya masaa kadhaa kinakuwa kimeshaoza. Sasa sawa. Yaani tambua kama mikono yako haifai, ni sumu. Hiyo mikono yako ikishika chakula baada ya masaa kadhaa, ndio kile chakula hakifai tena. Tatizo. Tumewahi kufikiria hayo? Yaani kama ni mikono yako ni shida. Sasa tosheka kama chakula baada ya masaa kadhaa iko chakula kimeoza, lakini ushamega mitonge mingi kutia mdomoni kwako, huko tumboni kukoje? Jiulize na hilo. Inshallah. Unaweza kuogopa hata kula. Kama chakula ukikishika hivi kimeshaharibika na ukifinyata, lakini kwa chakula umekishika, umekifinyata kwa mkono wako, alafu umekitia mdomoni. Na ndio maana ikitokea bahati mbaya ukikaa siku na nusu waunyi, tumbo linagoma, kwa sababu mikono yako sio salama. Kwa kupunguza yale, unahimizwa ukitaka kula uoshe mikono, hata kama unataka kutawadha, ukitaka kula uoshe mikono. Sio tunapata shida mimi nilikuwa nimetoka kutawadha sasa hivi mimi nakula. Osha mkono wako. Mtume anasema mtu akilala akiamka, mkono wake kabla ya kutosha kwenye maji, kwanza aioshe mikono yake pembeni. Kwa nini mkono? Mikono ni hatari, hatari ambayo huwezi kujilinda nayo, kwa sababu ndio unayo, na ukikosa mkono unalalamika, si ndio?
Dhimna tisa muujizati al-abadiyya, miujiza mingine litadhhaba biha ila firauna wa qaumi innahum kanu qauman fasiqin. Hawa watu wa Firauni walikuwa ni watu waovu waliopindukia mipaka. Falamma jaatuhum ayatuna mubsira, pindi zilivyokuja aya zetu zilizokuwa wazi kuwaonyesha watu namna gani mambo yalivyo, qalu hadha sihrun mubin, wakasema huu ni uchawi tu. Yani watu ukiwapa hoja ya wazi wanakuambia mchawi tu. Qalu hadha sihrun mubin, huu ni uchawi wa wazi, hakuna jambo la maana. Sawa. Wajahadu biha wastaikanataha, wakakufuru kwa miujiza hiyo. Wastaikanatha anfusuhum, lakini nyoyo zao ziliamini hii ni kweli kutoka kwa Mungu, lakini akili zao ziligomea. Dhulman wa ulwan, kwa sababu tu ya kupenda dhulma na kibri. Sawa. Watibai alhaq, na kufanya kibri, kuacha kufuata haki. Na dhuluma mbaya iliyoje kuliko mtu ambaye anaamini ya kwamba hili ni kweli alafu akalipinga. Fandhur kaifa kana aqibatul mufsidin, angalia namna gani yalivyokuwa malipo mabaya, sawa, ya watu waovu. Wa min al-ighlaqi fi dunya, kuangamia, kuzama kwa mafuriko hapa duniani. Sawa. Madha kana maalu amru tahir min al-ighraq fi dunya, jambo la waovu ilikuwa ni kuzama, tukiwa na maana ya mafuriko. Walipata mafuriko hapa duniani. Ndugu zangu wale wa Kindengereko wanasemaga ardhi yetu si takatifu. Kwa nini? Sababu kila mwaka kuja mafuriko. Ukiona mahala panakuja mafuriko, hapo pana dhambi, sio utakatifu. Naelewa vizuri eh? Wal ihraki fil akhirah, na watachomwa moto akhira. Duniani watapata mafuriko, lakini akhira watachomwa moto. Ibn Kathiri anasema fahawa alkhitabi kaannahu yaqulu ihdaru ayuha almukadhibuna li Muhammadi, kama vile khitabu inasema tahadharini, enyi wenye kumkadhibisha Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wenye kupinga yale yaliyokuja nayo kutoka kwa Mungu wake, an yusibakum mithla ma aswaba bitariqil ula, kama yale kuwapata kama yale yaliyowapata yale makundi yaliyopita ya mara ya kwanza. Fa inna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ashrafu a'zam min Musa, kwani Nabii Muhammad yeye ni mtukufu na ni mbora kuliko Musa, na ndiyo mwenye hoja za wazi kuliko hoja za Nabii Musa. Walakad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, hakika Daudi na Suleimani sisi tuliwapa elimu. Tunaelezwa ili watu wawe vizuri, Mungu anatengeneza dunia hapa, watu wawe na elimu. Sawa? Watu wawe na elimu. Tumesha kwenye kujenga huko. Kama una elimu ya ujenzi, una elimu ya barabara, ndio utachimba chimba tu mashimo yale. Siku mbili tatu yamekufa. Ushatajua vitu vingi, utajua ujenzi, utajua barabara, ndio utajua majumba, utajua kulima. Hapa sasa unatajiwa Nabii Daudi na Suleimani walipewa elimu. Maana huko kulima ulime kwa elimu. Hiyo biashara ufanye biashara kwa elimu, na inayobaki yote ufanye kutegemea elimu. Angalia vizuri Qur'ani itakufundisha mambo kama unayahitaji utakuwa unayaona. Nyumba ijengwe nyumba kielimu. Kwa hiyo kama Waislamu lazima mzalishe wataalamu wa ujenzi, sawa, mtayarishe wataalamu wa kilimo, wataalamu wa barabara na mambo mengine, ndio mtakuwa salama katika maisha yenu. La sivyo hamtaweza kuwa salama kama hivi tunavyoishi. Manake watu wengi tumekuwa waongo automatic. Leo unatoka Mbagala kwenda Kariakoo au Tandika Kariakoo au Buza Kariakoo, ahadi ya kutana na mtu saa 2, wewe umetoka kwako saa 12, umefika Keko umekutana na foleni, kwa sababu barabara ni moja na watu ni wengi. Umefahamu jambo hapo? Au mpaka nimalizie ndio mtafahamu? Hapo mmeshafahamu. Haujakuwa muongo hapo bado? Mtu anakupigia simu, uko wapi? Niko Kamata hapa sasa hivi nafika. Kumbe uko Chang'ombe polisi. Sasa unasemaje? Matokeo yake ufiki. Kwa kosa moja linazalisha mengine. Hadhihi hiya kisatu thania fi surati al-Karima. Kisa cha Daudi na Suleimani, hiki ni kisa cha pili. Kisa cha kwanza ni kisa gani tunakikumbuka? Cha Musa kwenye sura hii. Hiki ni kisa cha pili cha Daudi na mwanawe Suleimani, au Suleimani na baba yake Daudi. Baada ya kuwapa elimu, elimu kubwa, sio elimu imradi umeenda shule umesoma miaka miwili tayari na wewe msomi. Ndio haya maafa tuliyokuwa nayo katika ulimwengu. Mtu kasoma miaka mitatu tayari na yeye anataka kutoa fatwa, anataka kuweka, anajua kila kitu. Kusoma ni mchakato wa muda mrefu. Mtume mwenye akili kubwa alisoma miaka 23. Mimi na wewe 23. Maana yake mtume amesoma mpaka anakufa na ana akili kubwa. Wewe umesoma siku mbili tatu, umepata hela yako, umenunua kanzu, unavaa, watu wanakuita ustadhi, basi tayari shehe wewe. Ukiambiwa kusoma sisi tushasoma sana. Sawa. Elimu ndiyo Suleimani na Daudi wakapewa mambo mengi duniani kwa sababu ya education waliokuwa nayo. Walikuwa ni watu maeducated. Hawakuwa ni watu wa ajabu ajabu tu. Ndio maana walipata vitu vingi. Elimu ina vigawanyo vitatu.
Mara nyingi tunasomeshwa elimu mbili tu na moja haisomeshwi. Hii haipatikani shule, hawasomeshi na maksudi, sio kwa bahati mbaya. Na ukisomeshwa utasomeshwa uongo. Leo si ajabu kumkuta profesa wa uchumi masikini. Ndio, si ajabu kumkuta profesa wa uchumi ni masikini, ni jambo la kawaida sana. Si ajabu profesa wa kilimo akawa analilia kuwa mkuu wa mkoa, na Tanzania ishawahi kutokea, ndio, mwaka 2015 16, ndio kuna mtu mmoja alitanguliwa kuwa mkoa wa Morogoro kule akalia, lakini ni profesa wa kilimo na Morogoro ndio sehemu ya kilimo. Kwa nini asilime tu akawa tajiri kupitia kilimo? Lakini watu anawaelekeza na wanakuwa matajiri kwa kilimo, lakini mwenyewe bado mjinga, analilia kuwa mkoa tu. Kama vile kutambua matamshi ya ndege, wanyama na mambo mengineyo. Waqala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Na mzee Daudi na mwanawe Suleimani wakasema kumwambia Mungu, asante Mungu kwa kutupa sisi, kwa kutuboresha sisi kuliko waumini wengine wengi. Ukipata elimu ni bahati uliyopata, sio wenzako hawaitaki, lakini wameshindwa namna ya kuipata. Muumini mjinga ni muumini anayegomea kusoma. Nabii Daudi, Nabii Suleimani na Nabii Suleimani na Qur'ani na ripoti wamesema sisi tumepewa kitu ambacho hawajapewa waumini wengi. Yani muumini bora ni kupewa elimu. Tusome, sawa? Tufanyeje? Tusome. Walishukuru, tunamshukuru Mungu kwa kutupa utume na ilmu na kuwadhalilisha kwetu sisi watu na majini na mashetani kuliko waumini wengine wowote. Wawaritha Suleimanu Dauda, na Suleimanu alimrithi Daudi utume na elimu. Suleimani alirithi kwa baba yake nini? Utume, elimu na utawala, vitu vitatu. Na kama mtawala atakuwa amekusanya vitu hivi vitatu, ndio maana Wamarekani hawamtaki mtawala masikini, hawamtaki. Kigezo cha kugombea nafasi utajiri. Hao watawala masikini ndio wanakuwa wezi. Kama mtoto wa mkulima lazima aibe aokomboke na ukulima. Umeelewa vizuri? Huyu anakuwa mshamba wa maisha. Kwa hiyo anatamani avamie kila kitu. Kwa hiyo Suleiman alipewa dini na baba yake Daudi, alafu elimu, alafu ndo akapewa na utawala na utajiri. Watu wana fedha, wana elimu, sawa.
wana dini, alafu viongozi. Ukipata hawa watu walikamilisha hivi, hiyo nchi mtaishi kama peponi. Kwa hiyo tukusanye hivi kwa kadiri ya uwezo wetu, sawa. Duna sairi auladihi. Mzee Daudi alikuwa na watoto wengi, lakini mtoto ambaye Daudi aliamua kumrithisha vitu vyake ni yule mtoto msomi. Wale waliogoma shule hawakupewa. Hawa watakuwa watawadhulumu wenzao kwa sababu hawana elimu, hawana utajiri, watakuwa na matatizo. Kwa mali zake akamrithisha mtoto wake msomi. Suleimani. Mzee Daudi huyu alikuwa na watoto 19. Alikuwa na watoto wa kiume 19. Ona wangapi mpaka sasa hivi? Na wa kike walikuwepo, lakini wa kiume tu 19. Ona za watoto watatu nasema basi watoto watatu nao watoto si shida hiyo. Mmoja akiamua kuwa mlevi, mwingine mkabaji, mwingine mvuta bangi, so wamekwisha hapo. Ona baki na nini? Waishaisha wote. Watoto wake walikuwa 19 wa kiume. Fawarisa Suleimani min bainihi min nubuwata wa mulkahu. Walau kana warithatu mali lakana jamia auladi fihi sawa. Lau kama angerithisha mali watoto wake wote wangepata sawa sawa, lakini yeye alichorithisha ni utume, maana yake ni taaluma. Waqala ya ayuha nnasu ulimna mantiqa tairi, na akasema nyinyi watu tambueni, sisi tumepewa utambuzi mpaka kutambua ndege anachosema. Yule ndege akiongea, Suleimani anatambua anaongea nini na anahitaji nini. Wa utina min kulli shay'in, na sisi tumepewa kila kitu. Wanaonyeshwa matajiri, wanaonyeshwa viongozi, kupewa uongozi, kupewa utajiri isikufanye usimkumbuke Mungu. Wewe kwa sababu ni rais wa nchi hiyo ukawa unafungua viwanda ya pombe, vilabu vya pombe, viwanda vya pombe na mambo, kwa sababu una mamlaka ya kusaini na kusema, au ni tajiri una uwezo wa kujenga. Ulimwengu ukiwa na watu watatu na wakakosa akili ni tatizo. Kiongozi akiwa hana akili shida, tajiri akiwa hana akili shida, na msomi akiwa hana akili pia ni shida. Eh? Watu watatu wakikutana, maana yake ni nini? Msomi kama vile unatengeneza pombe, msomi atatengeneza alkoholi, atatengeneza kilevi. Msomi atatengeneza plani itakubalika. Msomi huyo atatengeneza kiwanda cha pombe. Msomi huyo atajua namna ya kukamua, lakini tajiri atatoa pesa ya kujenga kiwanda cha pombe.
Alafu kiongozi yule ambaye hana akili atasaini. Kwa watu watatu hao wakiwa hawana akili, nchi hiyo imekufa. Umenifahamu? Kukiwa kuna tajiri hana akili, kuna kiongozi hana akili, na kuna wataalamu hawana akili, nchi hiyo imekufa. Umenifahamu vizuri? Elimu unazungumza kila siku haikuja kutengeneza akili kwa mtu. Elimu imekuja kudhihirisha upumbavu wa mtu. Natoa mfano kila siku, wataalamu wamethubutu kuandika sigara ni hatari kwa afya yako, lakini hao hao watu wanataka kulinda afya wameweka corridor room ya kuvutia sigara. Umeelewa? Huyo ni msomi na hana akili. Wataalamu wa barabara wanasema mwendo kasi, wasimamizi wa barabara wanasema mwendo kasi ni hatari, unaua. Nani kawahi kuona gari ya trafiki inaenda polepole? Umenifahamu? Nani kawahi kuona gari ya trafiki inaenda polepole? Wewe ukienda mwendo kasi anakupiga tochi, anakuambia mwendo ni hatari, lakini nani kaona gari ya trafiki huyo huyo inaenda polepole? Ndio nikakueleza msomi asiyokuwa na akili. Umenielewa vizuri hapo? Kuna msomi ambaye hana akili tunazungumza hapo. Wako wasomi wako timamu, lakini wako wasomi na akili hawana. Alikuwa na akili ya kujazia maswali tu. Utagundua katika wasomi wasiokuwa na akili, huyu msomi kasomea uchumi au washauri watu uchumi. Wewe maskini unamtafuta msomi wa uchumi akuelekeze namna ya kufanya biashara ili uwe tajiri, anakwambia nilipe hela. Unamwona akili anayo huyo? Mimi nataka nitafute hiyo hela, unaniambia nikulipe hela, naipata wapi? Huyu ni msomi hana akili. Umenielewa vizuri hapo? Alitakiwa akushauri bila pesa, kwa sababu wewe unafanya mipango ya kutafuta pesa. Pesa wewe hauna. Lakini anakwambia ili nije kukushauri naomba unipe milioni 2 ndio nije nikupe ushauri wangu. Wewe ungekuwa na milioni 2 tayari ushapata hela. Umenifahamu vizuri? Mchumi ile kumuita akushauri kuhusu uchumi, tayari yeye kishapata uchumi, maana yake umweke hela kwanza. Wewe unafanikiwa umefeli, yeye haimuhusu. Hiyo biashara utaanza au hela yote utakuwa umempa yeye, yeye haimuhusu. Nataka nianzishe taasisi. Unaambiwa ufanyaje kwanza? Kwanza usajili taasisi, na usajili taasisi. Alafu ukisajili taasisi wanakwambia nataka niwaone watu hao taasisi yenyewe. Mbona mzunguko huu? Unaona mambo yanapishana. Kwa mfano unaanzisha shule. Ukianzisha shule kabla ya kusajili, ukikamatwa una hatia ya kuanzisha shule bila kusajili. Lakini ukiwaambia nataka kusajili shule, wanataka waje kukagua shule. Umewaelewa hapo? Sinawauliza nyinyi, mmeelewa jambo hapo? Wakikukuta umeanzisha shule bila usajili una makosa. Lakini ukitaka kusajili shule wanakwambia tuonyeshe hiyo shule. Mmeelewa jambo hapo?
Wanachokusudia ni mabanda, majengo bila ya wanafunzi au majengo na wanafunzi.
Na wanapokuja kukagua hawakuta wanafunzi, watawahoji na wanafunzi. Lakini kule kukuta na wanafunzi ni kosa.
The time is 18 o'clock.
Umeelewa mzunguko ulivyokuwa mgumu? Huo ndio mzunguko wa wataalamu wetu. Mambo yako mbele nyuma. Na kweli lazima uje site, kwa sababu unapokagua shule unampata afisa elimu, anakuja site aangalie na watoto waliopo, ndio usajili shule yako. Lakini wakikukamata hujasajili una wanafunzi wanakufunga.
Nao kama anataka wao.
Wewe fanya tu, itakayo kudondokea ndio hilo hilo. Kwa sababu huwezi kusajili shule kama wanafunzi hawajaingia darasani, hawapo. Na kuwa na wanafunzi bila kusajili ni kosa. Lakini wakisajili wanakuja kukagua shule. Wewe cha kufanya hakuna, wewe fanya bahatisha tu. Litakalo kutokea ndio hilo. Ukiwahi mpaka umesajili hujakamatwa, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini akija kukagua anakuambia hana vigezo, hana hata mwalimu shuleni kwake, hata mwanafunzi mmoja hana. Kwa hiyo hatuwezi kusajili ile shule. Ndio vizuri eh? Kwa hiyo elimu kazi yake ni kuja kudhihirisha mapungufu yako mawili. Yale mapungufu uyafanyie kazi, ndio utaitwa umeelimika. Usipoyafanyia kazi ndio unaitwa msomi, lakini ya kuelimika. Maana kila mwenye cheti ni msomi, lakini sio kila mwenye cheti ameelimika. Ndio. Leo si Bakhresa akawaajiri watu wa uchumi, maana yake wanategemea mshahara kupata kwa Bakhresa wao watu wa uchumi, si ndio? Yeye Bakhresa uchumi aliupatia, alisomea wapi? Sasa hawa watu wa uchumi wanakuja kushauri nini? Wakati kama huna uchumi huwezi kumwajiri mtu wa uchumi kwa sababu huna mshahara wa kumlipa, si ndio? Kwa hiyo mtu wa uchumi anakuja kwenye uchumi, lakini yeye hawezi kutafuta uchumi. Yaani mtu wa uchumi anakuja sehemu yenye uchumi. Umkuti msomi wa uchumi kenda zake kwa muuza genge anaanza kumshauri biashara. Muda huo una nyanya tano, anamtafuta mwenye kiwanda, anadhalilika, anafanya anachotaka na mwenye hela, pengine hajasoma hata darasa moja. Lakini yeye kasoma uchumi lakini hana uchumi. Sasa alichosomea kama kusoma uchumi, kama ukisoma kitu maana yake ndio kukipata. Kwa nini huyu kasoma uchumi na hana uchumi? Ndio anapiga kelele Msukuma kila siku bungeni hayo. Anasema wewe profesa gani wa uchumi? Mimi ni darasa la saba lakini tajiri kupita wewe profesa wa uchumi. Kwa hiyo kati ya mimi na wewe mchumi nani? Ndio maana mwisho akatoa ushauri, bwana, hizi naona hizi vyeti vya uchumi watafutwa watu wenye uchumi ndio wapewe vyeti vya uchumi, wasipewe wenye makaratasi tu walioandika andika tu. Sasa walioandika andika hawana jambo, uchumi wenyewe hawana. Sasa anapewaje sifa ya uchumi na uchumi hana? Ana maneno tu. Kwa sababu mtu wa uchumi hata kuweka hela yake anaona haramu. Anasema hela ukiiweka unafanya kosa, inabidi izunguke. Kwa hiyo mtu wa uchumi kwenda kuwekeza kwenye kiwanja hawezi, kwa sababu hela yake anakuwa kaitupa. Anataka mtu wa uchumi anunue kiwanja siku hiyo hiyo, anunue tofali, ajenge siku hiyo, hela yake imetumika, kesho kutwa ahamie. Matokeo yake watu wasomi wa uchumi wengi wanaendelea kupanga mpaka wanakufa. Unaelewa vizuri? Akipata nyumba basi kuna mtu alimshauri, ule ushauri wake akafanyia kazi, akapata tija, kampelekea zawadi, lakini sio kwa akili yake mwenyewe. Ni aibu kumkuta pengine mtu wa uchumi kapanga, hana nyumba yake. Mtu mwelete mimi, shukrani. Hii dalili kwa saa 12 ishafika. Dakika 5. Sawa. Wal insi wat tayri, Sawa. Inna hadha lahuwa alfadlu almubin, hakika hizi ndiyo fadhila za wazi. Wa hushira li Sulaimani junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun, na alikusanyiwa Nabii Suleimani jeshi lake, majini, watu, ndege, na wao wametawanywa kwenye idara mbalimbali. Hata idha ataw ala wadi naml, mpaka alivyoenda kwenye bonde moja ambalo lina sisimizi wengi. Qalat namlatu, mama sisimizi alisema. Hii kuonyesha kwamba viumbe vyenye nafsi ya kike vina na tabia ya huruma sana. Ndio qalat namlatu, sisimizi jike ya kusema, ile midume wala kusema. Sawa. Ya ayuhan namlu, enyi sisimizi, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu. La yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu, asije akawakanyaga Suleimani na jeshi lake lililozagaa. Wa hum la yashuruna, na wala wahisi chochote. Kuna mtu akanyaga sisimizi hata 100 anajua kama kanyaga kitu? Hakuna. Wa hum la yashurun, na hali ya kuwa wao hawatambui chochote. Kuna vitu vingi vya kujifundisha. Usiende kutoa mawaidha baa, wale hawajui chochote, watakuwa bure na utakuwa umekufa kijinga. Na unaenda baa pale unaambia jamani, pombe haramu, utakufa. Ndio maana watu wanaokataza mambo mabaya ambayo yanatumika na watu wabaya, na wenyewe wapo wale watu huuliwa. Ndio mara nyingi sana huuliwa, kwa sababu katangaza jambo mahala pale si stahiki. Kwa nenda sehemu ambayo unajua watu watahisi nini kinafanyika. Fatabassama dhahika, Suleimani akatabasamu hali ya kuwa ni mwenye kucheka. Min qawliha, kutokana na kauli ya yule bibi sisimizi. Waqala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka, Mungu nipe nguvu za kuweza kushukuru neema zako. Allati an'amta alayya wa ala walidayya, zile ulizonineemesha mimi na wazazi wangu kwa kunizaa mimi. Wa an a'mala salihan, nipe nguvu ya kutenda mema. Tajiri atakiwa awe hivi na kiongozi awe hivi, aombe dua ya kutenda mema. Tarudahu, ambayo yanakuridhisha. Wa adkhilni birahmatika, na niingize kwa rehema zako. Fi ibadika salihin, katika waja wako wema. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum